Jamani, mwisho kabisa wa movie hii ya Mariam kuna ujumbe wenu, mtausikiliza. Hakikisheni mnausikiliza. Ni maelezo ya kuhusu hii Mariam. Sitaki maswali, malizeni msikilize, na kabla ya subscribe hapo uendelee kupata Mariam. Jamani, narudia tena, kuna ujumbe huko mwisho. Sasa wewe jifanye kimbelembele, unapenda MB zako, kunyoosha hicho kidole kama kalamu ya kuandikia majina ya wafu, kapeleke peleka mbele, sijui ufanyeje fanyeje, utoe usisikilize ujumbe, tutaonana wabaya. Afu uje uanze kuuliza, oh, nyanga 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 nyanga, tutaonana wabaya.
Wewe ni nani?
Kwani wewe ulitaka mimi niwe nani? Mimi ni binadamu tu wa kawaida, naitwa Yombo Manumbu, nina mtoto mmoja, ndo yai langu lilofanikiwa kulipata ukubwani. Ehe, wewe mwenzangu ni nani?
Labda nikwambie kitu. Usitufanye sisi wote watoto wadogo. Tunajielewa. Wewe umeanza na stori ambayo sikutarajia ungeijua. Nani amekutuma?
Kaniagiza marehemu bibi yako. Ujue nikwambie kitu? Hebu sikiza nikwambie bwana. Mambo yako mimi najua mengi. Sijatumwa ila najua tu ni kama nimepewa ni kama roho. Sio lazima tuanze kuyasema, mnachelewa vita, watu wanawasubiri huko. Sijui mnaelewa, msiwakalishe watu sana kwenye mavita vita huko. Ila labda nikwambie kitu tu kimoja kizuri ambacho kitakufurahisha hata wewe.
Upunguza kelele zako bwana chula hizo. Hebu ambia tembo wewe ni nani?
Kwa hiyo wewe ndo tembo. Unataka kunijua mimi ni nani? Kwa hiyo mimi ndo chula. Na kupigia kelele. Sawa basi utanijua muda si mrefu.
Kuna kipi tena? Umenitumia ishara niweze kufika hapa. Huu sio muda wa kuungana na sisi. Muda umeisha. Subiri tu wafuasi wako kumalizwa wote. We, nani amekuita? Wakati wewe ndo umenitumia mimi ishara tukutane hapa. Na wafuasi wa Bambusha wameshafika vitani. Ndio maana nikataka kuja kujua kipi umeniitia. Sasa unavyosema hujaniita wewe na kuwa sikuelewi una maana gani? Unataka kuniambia? Yaani wewe pia hujaniita? Sasa nani katumia ishara zetu kutukutanisha hapa? Au mtego? Na kama ni mtego, huu ni mtego wa aina gani? Mbona anatutumia wote wawili? Ingekuwa ni mmoja sawa, lakini wote wawili. Ni nani kafanya hivi na nani mwenye nguvu sawa na sisi? Na kama ni kweli kuna mtu katumia nguvu hizi, basi aliyetumia ishara hii sio ana nguvu sawa na sisi, ni anatuzidi. Haiwezekani ana ujuzi wa kila mungu hapa kijijini. Au ni Bambusha atuzunguluka? Hebu twende kwenye eneo la kivita. Navyoona mimi hapa, tusipoungana tutamalizwa wote, hata sisi. Basi twende, lakini wote tunajua tuko upande mmoja. Tukaangalie kipi kinachoendelea. Na mimi kidogo nikwambie hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni bora vita miungu ibaki kama vita miungu, isije ikawa bado ni mbinu ya moja kati ya mbinu za Bambush ili kutugombanisha. Na pia imekuwaje tumeitwa hapa? Sasa ni lazima tumtoe Bambush arudi alipokuwa, ndo mengine aendelee kufuata. Na inatakiwa pia tujue nani aliyefanya haya yote. Sasa ni lazima tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa wewe na Bambush hamjagombana na bado mpo upande mmoja, wewe nenda upande wake kachunguze kivyako, na mimi nitaenda kule kwa watetezi wa kijiji nikaangalie hali iliyopo ipo vipi na kipi kilichotokea nyuma.
Henry, usiku sasa hivi saa 6 hii watoka wapi na sio kawaida yako?
Mama, nikwambie kitu. Wewe just tulia tu. Wewe si umeshindwa kufanya majukumu yako kama mzazi, basi mimi nitafanya majukumu yangu kama kaka.
Hayo ni majukumu gani unayozungumzia? Kitu gani ukipate hapa ndani? Au mimi ndo nakosea ukulea bila shida yoyote humu ndani? Hivi unafikiri mimi binti yangu sina uchungu naye? Kati ya mimi na wewe aliyemweka yule binti tumboni miezi 9 ni nani?
Mama, mimi siongelei habari za kumweka tumboni. Nachokiongelea hapa ni haki ya mdogo wangu. Mama, tena sio mama, natamani kuita jina lako kila ninapokuona, maana huna haki ya kuitwa mama. Na nakuhakikishia waliohusika na kifo cha dadangu watalipa.
Naona ushakuwa sasa unafanya maamuzi bila kufikiria, tunafanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Basi sawa, mimi sina pingamizi. Fanya unachokitaka. Wewe nenda kafuatilie utakachojua wewe, ila kitakacho kutokea ndio utajua mzazi ni mzazi tu. Na kusikiliza tu mkuu.
Mimi sielewani na mama yao hata kidogo, na aliniacha kwa ajili ya mambo yangu.
Na akasema hata hawezi kukaa karibu na mimi. Hata wanangu pia huenda wanajua mimi nishakufa. Kwa hiyo sitaki kukaa karibu na wanangu, maana huenda nitawaletea matatizo.
Na vipi kuhusu mgeni?
Sasa hapo cha kufanya ni kusubiri tu haraka haraka yule mwenyewe afike. Tutamuelewesha, tutamuelekeza, na zumuni lao la kuja huku ni wanataka jiwe lao la uhai. Ila sasa kulipata itakuwa ni kazi. Yaani maana yake, maana mimi nilisikia aliyeiba jiwe hilo kutoka kwao ni jini waliomwamini sana. Walimwamini atawasaidia kwenye mambo yao. Ila aliondoka na jiwe moja, kwa kuna majiwe mawili miaka ya zamani sana huko. Kutokana na historia yao, na inasemekana jini huyo aliuliwa na kufungiwa kwenye mapango. Na waliamini tu atakuja kufufuka kwa sababu huyo ni jini, hawezi kupotea milele. Mimi mwenyewe na nguvu zangu, lakini siwezi kufikia uwezo wa huo jini.
Sasa wanakuja wanataka msaada wako. We hayo mapango unajua yalipo kweli?
Ndiyo napajua. Ni mbali sana. Kutoka mjini kwenda kule ni mbali sana. Na ile sehemu yote iliyopo karibu na yale mapango inakuwaga na laana. Na ni karibu na kile kijiji ambacho kina matatizo ambacho tumeona kina trend kwenye TV. Kwa hiyo lazima ni kule kule, ni maeneo yale yale tu.
Yaani unamaanisha mapango yapo kule karibu na kile kijiji cha Makoma?
Sahihi kabisa, na hujakosea. Inatakiwa akija nimpeleke kule kwenye yale mapango, maana yeye huenda akawa na nguvu za kupata jiwe. Ila mimi sidhani kama nitaweza, ila nitaifanya kazi niliyoahidi, nitampeleka tu, ila muwe ndani mimi siwezi kuingia. Huu dogo mtoto wa madam azingua vibaya sana, azingua vibaya sana. Ajifanya ndo mchunguzaji sana. Nitampoteza Mr. Costa, angalia huyu ni mtoto wa nani wala vipi? Una maana gani yani? Kazingua pakubwa. Mchana bwana sikatusikia kila kitu tulichokuwa tunakiongea hapa. Na akataka kuambia mamake. Ndio kwa bahati nzuri mimi nikaa nimetokea nikamdanganya mamake kwamba madam, yani wewe hapo namuita, kaongea shiti sana. Baada ya kuwa na mimi pale, baada ya madam kuondoka, kaongea shiti vibaya. Alafu ananipa eti muda eti mimi nitubu. La sivyo yeye hapo ndo atakayefanya mimi nitubu. Kwa hiyo watakunambia mtoto wa madam anajua kama sisi hapa ndo tumehusika na kifo cha dake. Hiyo ndo maana yake askari wangu. Anajua kila kitu. Na hapa ninavyokuambia tushaingia kwenye upinzani na vita kati yangu mimi na yeye. So kati yangu mimi na yeye ni kati yetu wote wawili, mimi, wewe na yeye pia, kwa sababu hii mbinu yote ni ya kwetu. Du, sasa mbona huu mtihani? Sikia nikwambie kitu jeshi langu. Mimi sitaongea lolote. Ila akizidi ataenda kuungana na dada yake alipo. Mimi kuua sio kazi ngumu kwangu, na kuua kanifundisha wewe mama yake. Sasa nitafanya majaribio na yeye. Oho, asipoangalia vizuri mimi nitafanya majaribio na yeye, nitamchakaza. Atamfuata dada yake. Basi acha tulale basi, kesho tutajua cha kufanya. Ila ni kama hatari imeongezeka kwa sababu ni kama kashajua hicho tulichokifanya. Nahisi kama atawaambia mama yake hivi. Yule asikutishe mtoto mdogo, watu mwambie mama yake yule, ila atataka yeye yani kutufanya sisi ndo tuseme, yani sisi ndo yani tuseme mbele ya mama yake. Yani sio yeye aseme, yani sisi ndo tuseme, yeye ndo kasema yuko tayari kufanya hivyo. Sasa mimi yuko tayari kwa hiyo vita na namsubiri.
Sawa, endeleeni kunisubiri. Majibu mtayapata ni hizi siku tatu tu. Komba, nasikia kelele kwa mbali za ajabu ajabu. Bado mamake Yombo hapa kafa. Hebu tell me my friend. Kipi? What's problem?
Punguza shobo na lugha za watu. Wewe matatizo yote hapa kijijini. Bado panatisha, unawaza kuongea Kiingereza. Yaani nyie huyu ndemo kweli. Yaani rafiki yangu hamaa kweli kwa uyaone. Nilijua ni magorofa, sio magorofa, ni manyani watu kama nyie.
Kiru Komba, heshima ni kitu cha bure. Mimi naweza kukupa laana. Wachaga wote wana uwezo wa kumpa mtu laana na ikampata.
Labda yana maboksi. Halafu na kichwa kinanigonga na sikia kama hata kulala, sijui usingizi. Yaani nawezaje? Najisikia vibaya vibaya sijui kwa nini.
Mimi mwenyewe sielewi kama sekunde 10 zimepita hapa, nasikia kama kichwa kizunguzungu, kama atakulalala.
Shogangu, mbona kama usingizi na hata nilikuwa sina usingizi. Mimi mwenyewe naona kama usingizi shogangu, hata sielewi.
Wewe naye vipi? Mbona kama umeanza kudevela devela?
Tumia Kiswahili fasaha au English. Kudevela devela ndo nini? Wewe uone kama hapa mimi nayumba na usingizi. Na sijui usingizi wa chigafela umetokea wapi. Na mimi mbona aga sipumzikagi mapema.
Kupumzika vipi? Si ulale?
Kijana, askari. Bilionea alale anapumzika. Kulala ni ukata tamaa, yani unalala ili muda uende uamke ukahangaike. Mimi napumzika ili asubuhi niamke nitumie hela zangu. Si pesa ninazo, fedha ninazo. Nahangaika na nini? Usingizi gani? Mbona kama unanizidia?
Bibi, mbona kama nahisi nataka kuchoka choka, nachoka, nitazidiwa bibi, kama nataka kulala. Hii shida nini?
Kwa nini wanawahi kuchoka? Imekuwaje hii? Kipi kimewakuta? Na kama wanalegea legea watazidiwa sasa. Kwa nini mpaka mimi Mungu wa maji nasikia hali ya tofauti ya kuchoka? Ni sumu gani iliyotumika au ni sumu ya kidunia wametupa kutoka mjini?
Nataka kumuona Bambushi.
Unamtaka kama nani?
Kibono, kibono, usitake kunijua sana na unanijua vizuri. Sikwepeshagi mimi, nitakuchanganya damu na hewa.
Anayependa kusema hivi, mbona ni kama
Usijaribu wala kufikiria kunivuruga kichwa, nitakuchanganya damu na hewa.
Sasa nisikie fyoko uone.
Hii inawezekanaje?
Mbona inawezekana tu ni wewe hujazoea. Na sitaki usogeze pua yako karibu yangu. Namtaka Bambushi peke yake. Kwanza uweze hata kuja karibu yangu kula chuma alichokula wenzako.
Mbona kama nasikia usingizi na waga silalagi? Sijawahi kulala mimi. Imekuwaje hata kulala?
Kula chuma hicho, mtaelewa tu kipi nafanya. Ndo kwanza mambo yanaanza.
Albatarana sunnama.
Iwe tsunami iwe tsunami. Bwana, hebu ongea Kiswahili. Siku zote hizo hujajifunza tu Kiswahili.
Alsadaba wasumala mashinna mama shobaba.
Bwana, usiongee sana mwisho uteme ulimi. Mimi unanijua vizuri tu. Tena unanijua sana. Acha tuongee lugha ya kufanana ili tuelewane. Maana hakuna hata mfuasi wako mmoja aliyopo macho. Albatara bababasha daraba majawai. Habara babanya waba wababaja. Darabai. Dera babai dara mahadesh. Araba ramana madarat. Rabai chata baba ya babambush. Najua unaelewa Kiswahili, siwezi kukaa naongea lugha yako. Ndio maana cha kwanza nimejitambulisha kupitia lugha yako ili ujue ni kweli ni mimi. Ila ninachokitaka ni kitu kimoja tu. Hakuna hata mfuasi wako mmoja aliyopo macho. Wote nimewalaza, kuanzia miungu mpaka wanakijiji. Umebaki wewe tu. Mmeingilia mpango wangu. Mpango wangu mimi ilikuwa ni kwenda mjini, na ilibidi nifike leo mjini leo hii. Ila nilivyosikia kwamba mnakuja, nikasema acha nisubiri, niwasubiri. Nachokitaka kuambia ni kwamba msijaribu kuleta ushetani wenu kwenye hichi kijiji. Watu wana maisha yao, na nimebadilika, sipo kama zamani. Laiti ningekuwa kama zamani, usingekuwa umesimama hapo. Ningekuwa nisha kuning'iniza kishundu chako juu kwenye mbuyu. Sasa nataka niamshe watu wako tu na muondoke. Mimi watu wangu wataamka asubuhi, na mtu uliyemchagua kumuoa binti yako ndo kafanya mauaji ya mama yangu. Sasa mama yangu ataamka, ila mwambie nakuja kwa ajili yake. Na nawaambia kabisa, hata siwafichi, kesho nitakuwa mjini, mimi na binti yangu. Nitakuja na maaskari waliokuja huko waliotoka mjini, na ninakuja kumdhibiti Johnny aliyetumwa kwangu. Nadhani story unaijua vizuri ya nilichokuwa nacho. Sasa mimi simsubiri, namfuata huko huko mjini. Kwa hiyo nisikuone tena unakuja hapa. Sijakufanya chochote, sio kwa sababu nakuogopa au kwa sababu ni baba mkwe. Ni kwa sababu tu ya heshima na nimebadilika. Chukua wafuasi wako, ondoka, na usijaribu kukaa kwenye njia yangu. Hii vita haikuhusu.
Hii vita ni baina yangu mimi na wale walionikosea. Najua nina maadui wapya. Kesho naanza mchezo upya nikiwa mjini, huku mchezo hautanoga. Unaweza ukaondoka Bambush, baba mkwe.
Hello Tanzania, I'm coming.
Jamani, huu ndo mwisho wa season 1 ya Mariam. Season 2 itakuwa ni mjini huko, itakuwa mjini na ni kiboko. Navyoambia kiboko ni kiboko kweli. Season 1 inaishia hapa, na kesho nahisi kesho nitaposti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani itakuwa yote fulu, Mariamu yote fulu kwa mfumo wa sehemu moja. Season 2 wiki ijayo. Haya, nipeni maua yangu. Nataka comment hapo zimiminike. Wanataka season 2 wa comment hapo, season 2, season 2, season 2, season 2. Mshe mshe mshe. Video ikienda hii ina maana ndo nitapata nguvu ya kutoa. Nataka nione comment. Je, watu wangu wapo kama zamani? Kwa sababu nililala kidogo. Kwa hiyo nataka nione watu wangu wapo kama zamani. Season 2 ni moto. Sina la ziada, tukutane kwenye comment. Jamani, wiki ijayo, wiki ijayo. Mambo yote yako mjini. Mnajua mjini kukoje?